Ni ule ule. Hebu tukitazame kikosi cha Yanga tukiachana na wachezaji ambao wamekosa zile hati za uhamisho Juma Shaban, Fiston Mayele, pasi na shaka bila kumsahau Aucho. Hebu tuanze katika eneo la ulinzi pale, eneo la kiungo pamoja na eneo la ushambuliaji. Nasir Arfani, ukivaa viatu vya Nabi utaanza na nani na nani, alafu Ambangile atamaliza katika hili. Karibu.
Kwenye back four nafikiri golini Diarra nafikiri Ataanza upande wa kushoto, maanake kama upande wa kulia kama anakosekana Shaban, maanake obvious anaweza akaanza Kibwana.
Diarra. Ndio. Kibwana. Ndio.
Katikati Mwamnyeto pamoja na Dickson. Upande wa kushoto nafikiri ataendelea kucheza Adeyum.
Adeyum. Okay, sawa. Twende. Endelea wewe, unapanga kikosi chako Nasir.
Kwenye eneo la katikati, sio?
Ndio.
Nafikiri ataendelea kucheza Mukoko atacheza,
Mauya.
Zawadi juu yake atacheza Faisal, pale juu atacheza yule huyu anayewajaza nani?
Ndio. Ndio. Makambo.
Yes, Makambo atacheza.
Ndio.
Nafikiri nafasi ya yule top scorer wa season iliyopita Yakuba bado ipo.
Yakuba Sonye. Ndio.
Naona pia nafasi ya nani, Moloko maybe, kitu kama hicho.
Sawa, Ambangile kwako. Kikosi chako pengine ukivaa viatu vya Nabi kitaswira zaidi, kuanzia nyuma, katikati mpaka mbele, pengine utaenda na mfumo gani kwa namna ambavyo umekitazama kikosi cha Yanga kilivyocheza na Zanaco katika wiki ile ya Mwananchi?
Mimi ningekuwa mimi, kwa sababu nahitaji wavu usiguswe, natamani back three.
Ndio. Back three, eh?
Yeah, natamani back three kabisa. Back three ambao mbele na washambuliaji wawili na kiungo mmoja mshambuliaji. Nitaenda na Bangala, Diki pamoja na Mwamnyeto. Ndio mabeki wangu watatu.
Ndio.
Adeyum pamoja na Kibwana wing backs. Viungo wawili wa katikati sitting midfielders Mukoko na Zawadi, then Fei nyuma ya Yakuba na Makambo.
Ndio.
Yes, kwangu mimi yeah.
Kwa hiyo Kwako wewe.
Yeah, kwa sababu inanipa fursa ya kuzuia na idadi kubwa ya wachezaji, lakini pia inanipa fursa ya kushambulia na idadi kubwa ya wachezaji. Ma wing back wawili wanasogea, kiungo mshambuliaji Fei na washambuliaji wawili, not bad. Na mtu ukimwangalia kama Mukoko ambaye ana engine ya kwenda up and down, kwa hiyo unaweza kashangaa tunashambulia na watu watano, spare man anakuwa mmoja ambaye Mukoko ana ulazima wa kusogea, ukuja akisogea inakuwa ni bonus, ndio maana nimemuita spare man. Lakini wakati tunazuia, maana yake ma wing back wale wakirudi na mabeki watatu wa nyuma, maana yake watano, viungo wawili wakati saba, kama Fei naye akiwa na hang pale pale katikati. Kwa hiyo tutakuwa na idadi kubwa ya wachezaji kuzuia na idadi kubwa ya wachezaji kwenda mbele kushambulia, kwa sababu hizi ni mechi za mtoano. Kuruhusu goli da isee inaumiza sana.
Inaumiza, alafu nyumbani sasa changamoto kwelikweli.
Yeah.
Sawa, tuwatakie kila la heri wananchi Yanga katika mchezo wenu.